Ni framework ambayo itatuwezesha sisi kama nchi kama Tanzania kufika kwenye ule uchumi wa kidigitali ambao tunautegemea. Sasa leo tumekutana kwenye kikao chetu cha pili ambayo ajenda kuu ilikuwa ni kupitia ile document kubwa ya Digital Strategic Framework. Ndani ya document hiyo itakuwa ni kama vile guideline ambayo itatuonesha njia kama Tanzania tunataka kwenda wapi kwenye hiyo digital economy. Kwa hiyo tumepitia kwenye document yote, yote, yote nzima leo, na kwenye document hiyo kuna pillars kuu 7 ambazo tumediscuss: mambo ya digital payment, mambo ya digital infrastructure, mambo ya regulatory framework, mambo ya digital skills, mambo ya artificial intelligence, mambo yote ambayo yanaweza kutuwezesha kama nchi kufika kwenye ule uchumi wa kidigitali. Sasa leo baada ya kikao hicho, kama wajumbe tumepitisha document hiyo na tumekubaliana na maboresho machache machache machache. Baada ya makubaliano hayo, kwa hiyo tunachotaka kwenda kufanya sasa hivi tutatengeneza implementation framework plan pamoja na evaluation na monitoring plan. Baada hapo pia tumepanga document hiyo tuweze kuizindua na tuweze kuizindua na tutamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania afanye uzinduzi huo ndani ya mwezi wa Januari wa mwaka ujao.
Na dokumenti hiyo au nyaraka hiyo imesheheni mambo mbalimbali, imesheheni ile mihimili yote ya uchumi wa kidigiti katika nchi yetu, na tumejaribu kuangalia wenzetu duniani wanapimaje maendeleo ya mapinduzi hayo ya uchumi wa kidigiti, na sisi tumeweka kwenye nyaraka zetu. Lakini pia sisi tumejaribu kuangalia ni mambo yapi ya msingi ambayo nchi kama Tanzania na Watanzania kwa ujumla, na nature ya biashara zetu na nature ya shughuli zetu za uzalishaji inaweza ikaweza kuchagiza katika huo uchumi wa kidigiti. Kwa hiyo tumeangalia sekta zote za uzalishaji, lakini pia tumeangalia mambo yote ya muhimu ambayo yanatakiwa kwa ajili ya uzalishaji wa uchumi wa kidigiti, lakini tumeangalia pia mahitaji ya watu, rasilimali watu ambao wanahitajika kwa ajili ya hiyo kazi ya uchumi wa kidigiti.
Itakuwa ni kazi yetu kubwa, na bila ya kuweza kuwasilisha salamu hizi kwa usahihi itakuwa ni vigumu kwetu kupata mafanikio tunayotaka. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba ndoto za viongozi wa serikali na sisi ambao tumepewa jukumu kama kamati tunaunganisha yetu kwa pamoja, lakini bila ya kusahau kile ambacho kinatakiwa, hasa kuwafanya wananchi waweze kupata mwelekeo ulio sahihi. Maana yake ni kwamba itatubidi kuhakikisha kwamba ujumbe wetu unafika rasmi kwa wale walengwa, na walengwa hasa ni wananchi wenyewe.
Namna ambavyo tunaweza tukashirikiana na Wizara ya Elimu pamoja na sekta ya elimu yote kwa ujumla na taasisi za elimu mbalimbali nchini kuangalia namna ambavyo tunaweza tukaanza kujenga na kukuza vipaji ili vijana wetu waweze kuchukua mwongozo huu na kukimbia nao mbele na kuweza kuleta maendeleo ya kitaifa katika maeneo ya kidijitali, kwa sababu tunaelewa watu wanasema the digital world is the future. Kwa hiyo vijana wetu wasipokuwa na uwezo wa kuweza kufahamu maendeleo ya kidijitali hawataweza kusogea kwa kasi ya haraka kuleta maendeleo katika taifa letu.
Azam TV, burudani kwa wote.